Karibu mtazamaji, hapa ni katika kijiji cha Endashangwet kilichopo katika wilaya hii ya Karatu mkoa wa Arusha. Kubwa hii leo ni wafadhili kutoka Hispania ambao wamekuja na teknolojia ya kuwawezesha wananchi kuchuja maji na kupata maji safi na salama. Hii inatokana na changamoto ya maji inayokabili maeneo mengi ya vijijini ikiwemo katika wilaya hii ya Karatu. Hapa tunaye afisa mipango wa taasisi isiyo ya kiserikali ya Food for His Children ambaye atatuelezea msaada huu unalenga nini haswa, teknolojia hii imekuja kujaje na inawasaidiaje wananchi na nini haswa kinachoweza kupatikana ndani yake.
Majina yanaitwa Francisco Haji Baran, ni afisa mipango wa shirika la Food for His Children kutoka wilaya ya Karatu. Food for His Children ni asasi isiyo ya kiserikali inayofanya kazi ndani ya wilaya ya Karatu, ikiwa lengo lake kuu ni kusaidia au kupambana na umaskini kwenye ngazi ya wilaya, familia, nikiwa namaanisha kaya na jamii kwa ujumla. Shirika linafanya kazi la kupambana na umaskini kwa ngazi ya familia au ngazi ya kaya, ikiwa ni pamoja na kuwapatia mbuzi wa maziwa kama mradi mama kwetu hapa Food for His Children, pia na kutoa mafunzo mbalimbali ikiwemo mafunzo ya ujasiriamali, mafunzo bora ya kilimo na ufugaji wa mifugo kwa mbinu za kisasa. Pia tunatoa elimu ya ujasiriamali kwa wanajamii na jinsi ya kutengeneza baadhi ya bidhaa ambazo wanauza na kupeleka kwenye masoko. Mradi wa maji safi na salama kwa wananchi au kwa jamii ulikuja kutokana na changamoto ambazo zinatokana na matumizi ya maji ambayo si safi na salama. Maeneo mengi ambayo tunafanya sisi kazi ni maeneo ya vijijini, vijijini ndani kabisa, ambapo vyanzo vingi vya maji ambavyo vinapatikana kijijini ni vyanzo vya mito na mabwawa ya muda mfupi, ambao hususan katika kipindi cha mvua ndio mabwawa hayo yanakuwepo. Lakini vyanzo vya maji ambavyo vinatumika vinakuwa tayari vimechafuliwa na shughuli za kibinadamu ambazo zinafanyika ikiwemo ufugaji holela katika kingo za mito na mabwawa, pia na shughuli za kilimo. Kupitia mradi huu wa maji safi na salama tuliona ni jambo la maana kuungana na shirika lisilo la kiserikali la Kispain ambalo linaitwa The Social Water, ambao walikuja na machujio ya kisasa ambayo yanatumika kuchuja maji kutoka kwenye vyanzo mbalimbali, ambayo mradi huu tuliupokea na kuanza kufanya hatua za awali, ikiwa ni pamoja na kufanya study kufahamu, je, haya maji ambayo yanatoka kwenye hivi vyanzo ambavyo tunaenda kutumia kwa matumizi ni safi na salama. Sisi kama shirika lisilo la kiserikali tunatoa machujio haya bure kabisa kwa wanajamii pasipo kuwapatia gharama au kuwachaji gharama yoyote, kwa maana ni msaada ambao unatoka nje na unaletwa kwetu kama shirika na sisi tunagawa. Kama unavyoona leo tumewagaia watu pasipo kuwachaji chochote. Kwa hiyo ni mradi ambao bado tumeuanza na tunatarajia ukue zaidi.
Kwa majina naitwa Nicholas Martin, nafanya kazi na shirika la Food for Children kama field officer. Pamoja na teknolojia hii ya kuchujio za maji, pamoja na faida ya watu kupata maji safi na salama, faida nyingine ya hizi chujio inawasaidia jamii kuokoa muda, kwa sababu jamii tunazozihudumia sisi nyingi ni wakulima na wafugaji. Kwa hiyo tumegundua kwamba hawana muda wa kuchemsha maji. Kwa hivyo wakiwa na hizi chujio wataokoa muda ule wa kuchemsha maji, lakini pia watakuwa ni marafiki wa mazingira kwa sababu watatunza mazingira kwa kutokukata kuni na miti, lakini pia ina kuokoa fedha kutokana na watakuwa wameepukana na yale magonjwa yanayotokana na maji ambayo sio safi na salama.
Upande wao wadau waliotoa vifaa hivyo na baadhi ya wataalamu nao wakazungumzia namna inavyoweza kuleta tija kwa maisha ya wananchi hao.
With this filter, you will forget about cholera.
Ukiweza kutumia filta hizi, suala la magonjwa kama kipindupindu utalisahau, kwani ina uwezo mkubwa wa kuyadhibiti.
Something really, really, really important because it will help that the people can go to work, the students, the kids can go to the school and learn, and they don't have to worry and they don't have to be like working in order to get water. Because with this tool, they will have access to clean water at any moment if they follow the instruction of the maintenance, and this is very, very important for the health.
Mimi ni nani Gloria, mimi ninaishi Hispania. We are here to provide maji safi na salama to schools and to 21 schools and to 13 communities. But soon we are going to be here again to provide more safe water to more families and communities and schools.
Filter hizi ambazo zinaletwa zinaweza kusaidia kwa sababu kama ni mifugo, mfano ng'ombe, wanakwenda katika maeneo ya mito au vyanzo vya maji kunywa maji, wanaweza wakaacha pia vinyesi, pia na wadudu ambao wanakuwa kama hawa mifugo hawajatibiwa.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Karatu Bwana Karia Rajab Magaro naye akazungumzia msaada huo.
Miradi mingi ya maji inatekelezwa, lakini hatujafika maeneo yote. Vyanzo vikubwa vya maji, hata wanyama wakati mwingine wanashiriki kutumia maji yale. Vichujio hivi ambavyo vinaondoa bakteria itakuwa ni msaada mkubwa sana kwa wananchi wetu, kwamba hata kama maji yale wakati mwingine wanyama wamechafua, bado wananchi hawataweza kupata magonjwa.
Majina naitwa Christina Lalio Masai. Sisi tunatumia maji yasiyochemshwa, mara pengine ni machafu, tunapata matatizo mengi ya tumbo, kuumwa na tumbo, na hatimaye tunapata tatizo la amweba mara nyingi. Na sasa ninashukuru mradi huu ambao umetuletea huduma hii ya maji safi na salama katika vijiji vyetu na familia zetu. Sasa tutakunywa maji safi na salama na kuepukana na magonjwa haya mabaya ya tumbo.
Majina naitwa Ezekiel Hindo, afisa mtendaji wa kijiji cha Changarawe katika kata Daya wilayani Karatu. Kwa ujumla hali ya maji si nzuri sana, ila kuna uchafu ambao hata kwa macho unaweza kuona, kwa sababu maji yametoka kilomita ndefu kutoka mlimani. Utakuwa utatupa msaada kwa kaya kama 32 kwa mwanzo huu, jambo ambalo litakuwa inapunguza gharama mbalimbali za matibabu, kwa sababu watu watakuwa wanakunywa maji salama safi. Wakati huo hawatakuwa wakichemsha maji kwa kutumia kuni, kwa hiyo mazingira yatakuwa salama pia.
Tumesikia maelezo ya wadau wanaowasaidia wananchi hawa, lakini na pia waratibu wa mradi kuhusiana na namna ambavyo wanalenga kuwasaidia wananchi, na pia tumewasikia wananchi namna ambavyo wana matumaini makubwa na mradi huu. Kutoka hapa katika kijiji hiki cha Endashangwe kilichopo katika wilaya hii ya Karatu mkoani Arusha, jina langu ni Asraji Mvungi wa ITV.